Pate mbivu na mbichi kwa wenyewe bwana. Njoo Habib. Hapa ndio afisa mkuu mtendaji bwana Nick.
Ndio.
Afisa mkuu mtendaji utamjua tu umbo na afya, yani ulizi.
Team meneja mkuu wa timu ndio huyu bwana. Majina kamili yale.
Alfred Adu Omondi.
Alfred Aduor Omondi, hongera bwana, hongera sana. Alafu tunaye mshambuliaji hapa.
Edmond Adem.
Ulipachika mabao mangapi hivi msimu?
Au msimu huu kidogo sijacheza mechi mingi, nimecheza mechi mbili, nimekuwa na msururu kidogo ya majeraha.
Majeraha. Haina tatizo. Hongera pia zinastahili kwa kila mmoja, sivyo? Bwana karibia huku manake mambo si matoto.
Na nilikuwa naangalia baadhi ya maoni jamaa hata kabla hawajaanza gumzo watu wameanza kuwachokoza bwana. Wanaambia ni timu hapa lakini tabana jina. Sema sani waambie kwenye KPL aswa tuwacheza mechi saa 9 si saa 5 asubuhi. Itabidi wabadilishe.
Tofauti ile ratiba.
Karibuni Zilizala bwana.
Asante sana.
Huyu bwana nimemjua wakati akiwa na Palos, afisa mkuu mtendaji, mechi zile za ngao ile ya FKF.
FKF.
Leo hii sijui ilikuwa kuwaje mpaka akajikuta hapa bwana.
Hii timu imeundwa mwaka 2017, mna miaka miwili tu, lakini kipindi cha miaka 20 iliyopita mlikuwa mupo kwa jina tofauti. Hebu tuelezee hayo kwanza, miaka miwili tu na mnaingia katika mafanikio haya, siri yake.
Kwa kweli timu ilijakuwepo kwa miaka miwili. Timu ya Kisumu All Stars ni jina ilipata kwa hiyo miaka mbili ambayo iliyopita.
Ndio.
Hapo awali kulikuwa na timu inaitwa Palos, ikawa na shida ya kifedha.
Ndio.
Sasa wakati ilikuwa na shida ya kifedha, kuna mambo mawili. Aidha mtu awachukue wasaidie ama mtoke kwenye ligi. Hivyo ndio gavana wa Kisumu akasema hapana, manake kuna kipawa katika Kisumu County, basi isipotee.
Isipotee.
Akaichukua ikakuwa rebrand kwa Kisumu All Stars. Hiyo ndio maana ikakuja kwa Kisumu All Stars. Jina ya Kisumu All Stars, kulikuwa na Kisumu All Stars awali miaka 20 iliyopita. Ilikuwa kwenye ligi, lakini pia mambo ya hela ikawa ikakufa hivyo hivyo. Sasa tena saizi jina ikatokea na ndio maana sasa hivi tunaitwa Kisumu All Stars.
Mumeingia, mumefuzu, mushaingia katika ligi kuu ya SportPesa msimu ujao. Tunajua kwamba hii ni kubwa zaidi ya ile ligi ya kitaifa. Mumejiandaa kivipi? Kwanza kisaikolojia, pili kifedha.
Asante sana. Wajua kwamba NSL, mimi ukiangalia mchezo wa NSL na jinsi tumeicheza kuanzia Disemba mpaka hivi sasa kumalizika, maanake tuko na yule muda inaitwa mpito wa FKF FIFA calendar change. Tumecheza mechi karibu tatu kwa wiki, mechi tatu. Kila wiki mechi tatu. Kwa hivyo tumecheza hizi mechi tukijiandaa kabisa. Ukiingia ligi kuna maana kwamba unataka kushinda hiyo ligi. Na ukishinda hiyo ligi maanake unataka kufanya nini baadaye? Unataka kuingia kwenye KPL.
Kupanda juu zaidi, kupaa.
Kwa hivyo sisi tumejitayarisha kabisa. Tumekuwa na vijana wazuri sana ambao tumewachukua katika Kisumu County wote, sub counties za Kisumu. Kwa hivyo tumejiandaa na tuko na vijana ambao tunajua bado ni wachanga vizuri ambao wataweza, na tutakuja kusema kwamba sio jina anacheza football Kenya. Itakuwa ni vijana unaona ambao wako na mori, ambao wako na vipawa.
Kaka Kauleni, na hili suala la kwamba timu zinazotoka katika ligi za kitaifa wakati zinaingia katika ligi kuu, hata kule Uingereza wanakipeperusha kile wanakipindua kabisa kikosi na kutafuta kikosi kingine.
Bila shaka hutokea sana na uje ikaathiri baadhi ya timu zikarudi huko huko zilikotoka. Ulivyopanda ndivyo unavyoshuka. Tumeona akiofika kina Ushuru, baadhi ya timu kina Vihiga.
Hata wazito.
Kwa hiyo nafikiri watakuwa wamejifunza mengi, na nafikiri ndilo swali ambalo tutamrushia afisa mkuu mtendaji kwa hapa.
Team ama team manager.
Tunajua kwamba unapata mkufunzi mmepanda naye ligi na baadhi ya wachezaji, lakini baada kama mechi 3-4 kikosi kinavunjwa chote bwana. Haya hutokea.
Ndiyo kweli, ndiyo yanatokea, lakini sisi tutakuwa kidogo lazima hatuwezi danganya kwamba tutaenda na wale wote ambao tulikuwa nao. Katika mchezo lazima kuna wengine pengine pia watakuwa wanataka kwenda kwenye club vingine, lazima tuwaruhusu. Pia lazima pia sisi tuchukue wengine ile just kama sasa sababu la goalkeeper tuna mmoja wawili lazima tulete ili tusaidiane nao, lakini sio kikosi nzima kitatolewa.
Kuna zile idara tayari mshawazia.
Kuna idara tayari ambayo tuna mmoja wawili, tutaweza kama watu wa 7 wa 8 tu katika kikosi.
Katika kikosi. Malengo yenu mnapoingia katika ligi msimu ujao mara ya kwanza baada ya kipindi cha miaka mingi sana, hebu niambie malengo yako. Unataka tu kusalia katika ligi ama mnajiandaa tena kwenda kutafuta taji huko?
Ngoja hata kabla hajajibu, baadhi ya malengo, kuna timu iliingia msimu juzi kanambiaje? Malengo yetu tumfunge Leopards na Gor Mahia, hata tukishuka tushuke salama. Sidhani kama wana malengo kama.
Asante. Malengo yetu kabisa, unajua kabla tujaanza msimu tunajipa wenyewe sisi kwamba tunapata point hivi, tunataka hivi na hivi. Kuingia katika KPL kwa tumejipatia miaka 3, lakini tumeifanya kwa miaka miwili. Sasa hivi kwamba tunataka kuingia kwenye KPL, Hatutaki kuwa sana kuwasukuma vijana, lakini nataka by miaka 3 pia sisi tuwe tuko katika namba 1 ama 2 katika KPL.
Namba 1, namba 2 katika kipindi cha miaka 3 hivi.
Yeah.
Nzoia Sugar inaonekana ni wakereketwa wenu, ijapokuwa ni wasiri. Amejitokeza mmoja pale wa dhahiri akisema waambie wajipange, watatafutana sana, nafasi ni zetu huku.
Kweli unajua ndugu zetu wakubwa wamesema kwamba mpira unajua uzuri na madabi, mzuri na madabi. Ndugu zetu wakubwa wa Gor Mahia wametuambia kwamba sasa wameshinda za Kenya, wanaelekea juu. Kwa hivyo sisi tunabaki na wana wa FC Leopards na hawa watu wa Nzoia. Kwa hivyo wajitayarishe, wajitayarishe kabisa.
Kwa hiyo Gor Mahia wanakwenda kimataifa na nyinyi wadogo zao mnashughulika na vijana wadogo Leopards, Tusker.
Wanaenda kimataifa, wanatuachia vijana wa FC Leopards na Nzoia hawa Tusker hawa. Kwa hivyo tumejitayarisha na tunachukua,
Kauli hiyo umeipata?
Nimeipata hiyo.
Hawa wadogo Leopards, Tusker ni Small Stars.
Hao ndio.
yeah.
Lakini Gor Mahia anakwenda nje kutafutana na Zamalek.
Wanaenda kutafuta na Zamalek kule wamalizane zile mambo sawa.
Ndio.
Kauli ya siku hiyo.
Okay, ndio hondo unaozungumzwa hapa na timu hii ama maafisa hawa akiwemo afisa mkuu mtendaji wa timu ya Kisumu All Stars Ali Hassan Kauleni, wataweza kuelewa
TM mwenyewe nafikiri imekuwa ni safari ndefu. TM, changamoto zimekuwepo ligi ya huko nyuma, haswa haswa NSL, pamekuwepo na vilio mbali na senti, kusafiri mechi, utaratibu ule, time za mechi na pia waamuzi. Kilio kimekuwa kingi
kabisa.
Si rahisi vile, manake ligi ilikuwa imefinyiliwa tuambatane na kalenda ya FIFA.
FIFA.
FIFA
Sasa unapata kwa wiki huwa unasafiri mara tatu, waenda Mombasa, warudi, katikati hapo mcheza nyumbani, waja Nairobi, alafu matimu mengi ziko jiji hapa, jiji kuu.
ndio.
Sasa unapata kila siku timu za mashinani kama sisi twashinda barabarani. Sasa tuko barabarani, alafu bado tena fedha. Lakini kama timu kama sisi ambao tulikuwa na huo uwezo wa kufika, tena unacheza na waamuzi, tena shida, alafu uchovu. Na kwetu pia hatuwezi sema uchovu ni changamoto, manake tuko na nutritionist kwa timu yetu. Sijaona timu nyingine ambalo iko na nutritionist. Sasa sisi pia tuling'ang'ana hivyo hivyo.
Wengine walikuwa wanashindwa kusafiri kama Green Commandos, wanasema chukua hizo alama.
Na hao wetu Mount Kenya wakiwa na Meadows.
Unawajua eh?
Ndio mambo yalivyo. Kipindi cha washindi, kipindi cha mataji, kipindi nambari 1, michezo zaidi ya michezo, kwani kuna uchambuzi wa michezo yenyewe tena yenye ithibati thabiti, nikiwa ni na Ali Hassan Kauleni, naitwa Ahmed Bahajj. Kipindi ni Zilizala Viwanjani, tunapumzika, tukirejea tunakuja kwa mpigo zaidi. Weka mstari chini yake.